Kwa hivyo leo niko na subtopic au tuzungumzie kidogo kuhusu kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ambayo niko nayo leo muziki, yes. Kuhesabiwa haki kwa Kiingereza ni input righteousness, righteousness input. Kuhesabiwa haki, righteousness input. Kwa hivyo tunapata kwamba kuhesabiwa haki inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye ametuhesabia haki, haki ambayo inaonyesha kwamba kuna mtu ambaye anatupa hiyo haki, na bila huyo mtu hatuwezi pata hiyo haki. Na maana tunahesabiwa, maana hatuwezi pata kwa njia nyingine yoyote, ila tunahesabiwa. Tunahesabiwa na si kwa sababu ya jambo fulani ama jambo ambalo tumefanya. Ni kama gift au tunapokea haki. Gift, kuhesabiwa haki ni kama gift. Kwa gift tunapata kwamba ile kitu ambacho hatujafanyia kazi ama kutokana na tabia yetu ama kitu ambacho tunafanya, ni ile ambayo tumepokea, tunapokea. Kwa hivyo kuhesabia haki ni kwamba ni gift. Kwa kizungu ni kama Kiswahili kama zawadi, gift. Kwa hivyo hii kupokea haki ama kuhesabiwa haki ni ile tunapata kutoka kwa Mungu, na la hajatupa kwa sababu maybe tunaenda kwa mwenendo mzuri ama tunafanya jambo fulani mzuri. Hapana. Hii haki tunapokea baada ya kuamini, ama tunapokea wakati tunaamini, ndio tunapokea hii haki. Wala tupokee kwa matendo, maana matendo ni mzuri, but hiyo kwamba haiwezi kupea haki. Imani pekee ndio inafanywa inakuwa haki, kuamini Mungu. Kwa hivyo kuna tuangalie kitabu cha Warumi, Romans chapter 10, chapter 10 verse 1 to 10. Nasema kwamba ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu. Romans chapter 10 verse 1 to 10. Warumi 10 kuanzia 1 hadi 10. Romans 10 1 to 10. Nasema kwamba kwa pale kila mtu. Romans chapter 10 1 to 10. Nasema kwamba verse 1 inasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Haleluya. Kwa hivyo naona kwamba ni Paulo alikuwa anataka Wayahudi kwamba Paulo alikuwa anataka watu kwamba wapokee wokovu. Yaani Paulo alikuwa anataka sana watu wapokee wokovu, Wayahudi wapokee wokovu. Kwa hivyo topic hapa ilikuwa wokovu ili waokolewe. Ndio Paulo alikuwa anaomba sana Wayahudi wapokee wokovu ili waokolewe. Na tatizo yao ilikuwa kwamba ni kukosa maarifa. Hivyo kama naandika inasema kwamba Paulo alikuwa anataka watu hawa wapokee wokovu. Wapokee wokovu. Tunazungumza kuhesabiwa haki. Tukasoma Romans chapter 10, Warumi 10 kuanzia 1 hadi 10. Tunapata kwamba Paulo alikuwa anataka watu wapokee wokovu. Na Paulo alikuwa anazungumzia na wokovu, hiyo ndio ilikuwa topic. Kwa hivyo alikuwa anaombea sana Wayahudi wapokee wokovu. Kwa hivyo na tukapata kwamba tatizo ya hao Wayahudi ilikuwa ni kukosa maarifa. Maana anatuambia kwamba Romans chapter 10 verse 2 anatuambia kwamba kwa maana washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo tatizo ilikuwa ni kosa maarifa. Kosa maarifa. Ilikuwa ni juhudi sana kujua Mungu, lakini sasa nje ya maarifa, hawana maarifa. Ni maarifa inakuja kwamba kwa pokea wokovu. Ama hiyo maarifa ya kumjua Mungu inaleta wokovu, lakini sasa hao juhudi zao ilikuwa nje ya maarifa. Maarifa haya si kuhusu chemistry ama English ama biology na kadhalika. Hiyo maarifa hapa haikuwa juu ya hiyo. Haikuwa maarifa ya mambo za kidini, ya maarifa kwa mambo mengine. Kwenye context tunapata kwamba maarifa ni juu ya haki kuhusu Mungu, juu ya haki ya Mungu. Nataka tusome Romans, hiyo Romans chapter 10 verse 3 nasema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana hawajui haki ya Mungu. Kwa hivyo ilikuwa tatizo zao. Kwa tatizo zao sana kwanza kujua haki ya Mungu. Kwa maarifa haya si kwa chemistry ama kuhusu chemistry ama kwa English ama si kwa kujua mambo zingine ya za kimwili, bali maarifa haya ilikuwa juu haki ya Mungu kulingana na muktadha. Kwa hivyo Paulo pia anamaanisha mtu asipokuwa na maarifa juu ya haki ya Mungu, mtu huyo hajaokoka. Mtu asipojua maarifa juu ya haki ya Mungu, maana maarifa juu ya haki ya Mungu ndio inaleta wokovu, mtu anapokea wokovu kupitia Mungu, wala si kwa maarifa juu nyingine. Si kwa maarifa juu ya chemistry, English, wala chama science, bali kwa maarifa juu ya haki ya Mungu ndio inapia mtu kwa mtu anapokea wokovu. Na hapo pekee ndio unapata kwamba mtu anaokolewa. Hiyo unaweza kama unaandika unaweza andika kwamba kwa hiyo Paulo anamaanisha mtu asipokuwa na maarifa juu ya haki ya Mungu, mtu huyo hajaokoka. Mtu huyo hajaokoka. Na kuna haki aina mbili. Kuna haki aina mbili. Kuna haki binafsi ama haki ya mtu. Haki binafsi Ama haki ya watu ama haki ya sheria, kutoka kwa sheria, hiyo yote ni the same, yote ziko sawa. Haki binafsi, haki ya watu ama haki ipatikayo kwa sheria. Alafu na kuna haki ya Mungu. Kwa hiyo ni vitu mbili tofauti. Kuna haki binafsi ama haki ya mtu ambayo ni haki ya kutokana kwa sheria, na haki ya Mungu. Tusome Warumi 10:3 inasema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu, kwa hivyo kuna haki ya Mungu, na ukitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, haki yao wenyewe, haki ya watu, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hivyo kuna haki ya Mungu na kuna haki ya watu ama haki yao wenyewe, ambaye mtu anajaribu kujipea ama anajaribu kujipa kupitia nguvu zake ama juhudi zake,
Kutegemea matendo
na kutegemea matendo ili afanyiwe haki.
inaitwa juhudi binafsi.
Haleluya. Kwa hivyo kuna haki ya mwanadamu ambaye na mwenyewe anajitegemea, ni mwenyewe ajipe haki, na kuna haki ya Mungu ambayo tunapata kwa imani, kuamini Kristo. The moment unaamini Kristo unakuwa unahesabiwa haki, ama kuhesabiwa haki ni kupitia imani ya Kristo.
Ama pia tunaweza tukasema kuna haki inayopatikana kwa Kristo kumtafuta mtu, na kuna haki inayopatikana kwa mtu kumtafuta Kristo. Maana Kristo akikutafuta unamwamini, na wewe ukimtafuta inabidi ufanye kitu fulani ndio umpate. Sababu juhudi binafsi ni ya kumtafuta Mungu. Tunaona hapa anasema namba 2. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. So wanatafuta kabisa Mungu. Wanajaribu kumwabudu Mungu kwa njia yao wenyewe, kumtafuta Mungu kwa njia yao wenyewe. Haitokani na neno la kweli.
Haleluya. Kwa hivyo tunapata kwamba kuna haki ya mwanadamu ambaye anajitegemea mwenyewe ama juhudi zake, nguvu zake kupatia haki, kama kwa sababu ya kuna haki ya Mungu ambaye ni kutoka kwa imani, yeye hahitaji kutumia nguvu ama jitihada.
Yes.
Hilo tunakuwa kwa pumziko na pokea haki kwa imani tu. Kwa hivyo kosa la makosa ya hawa Wayahudi ni kwamba hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kama andiko naweza andika hiyo, kosa lao ni kwamba hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Na kwa wanajaribu kujitia kwa haki ya chini ya haki yao wenyewe kupitia juhudi zao na kupitia akili zao, ila wakakataa ile haki ya Mungu. Ndio Mungu alipea tu njia rahisi tu kufanyiwa haki. Kina akaona hiyo, akaona wataki ya bure toka yenye ambao wanafanyia kazi ndio wapokee. Lakini Mungu alikuwa anatolea bure waipokee bure, lakini hao kuna cha wataki cha bure. Hiyo ndio kosa lao ilikuwa ni kwamba hawakujitia chini ya haki ya Mungu, bali wajaribu kujitia kwa matendo ya juhudi zao ili wapokee haki. Na inaonyesha kwamba walikuwa wametrust matendo yao ama juhudi zao, bila kuweka imani kwa Mungu, kuweka imani kwa nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo unapata kwamba kuna haki chini ya sheria ambayo ni haki ya mwanadamu mwenyewe, haki ya mwanadamu ama juhudi zake kupitia matendo yake, na kuna haki ya Mungu. Na kusema hiyo Warumi 10:14, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aminiye ahesabiwa haki. Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa hivyo wakati tunaamini Kristo inakuwa mwisho wa sheria. Na sheria kwa tunapata ni ile kutokana na juhudi ama kwa na matendo. Sema ila kila aminiye Anahesabiwa haki. Kwa hivyo imani tunapata kwa kuamini Yesu Kristo. Imani inapatwa kwa imani pekee. Haki ambayo tunapokea, kuhesabiwa haki ni kwa imani, kuamini. Wala si kupitia sheria ama kupitia juhudi zetu. Kwa hivyo unapata kwamba unaweza andika Kristo akifunuliwa haki yao ama haki ya sheria ama ya juhudi haina maana tena. Kristo akifunuliwa, haki ama haki ya mwanadamu ya sheria haina maana tena. Kwa hivyo tatizo ni kukosa Kristo kufunuliwa. Kwa maana Kristo anakuwa anafunuliwa, tena juhudi zako inakuwa haina maana kwako. Yaani ile kazi umekuwa umerahisishwa kazi tayari. Hadi kupitia tu kwa imani unapokea hiyo, unapokea ya haki, kama unahesabiwa haki. Ndio sehemu ya Warumi 4 inatuambia kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa hiyo maana Kristo anafunuliwa kwa mwisho wa sheria. Na kwa mwisho wa jitihada, kujaribu kuhesabiwa haki kupitia jitihada. Kwa mwisho wa sheria. Unapata kwamba kuna haki na mbili, kuna haki ya Mungu na haki ya mwanadamu ambayo inapatikana, ambayo inapitia sheria ama matendo ama juhudi, haki ya watu, lakini haki ya Mungu ambayo inapitia imani. Na imani kwa kazi yake timilifu kupitia kazi yake msalabani. Badala ku trust matendo yako na trust matendo ya Mungu, hapo ndo napata kuhesabia haki. Kama Warumi hiyo 10:5 inasema, maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa hivyo sheria ni kufanya, kujaribu kufanya matendo. Sheria inatokana na juhudi. Nasema kwamba mtu ambaye anafanya kwa hiyo, naishi kwa hiyo kwa juhudi, kwa matendo. Bali ile haki, verse 6, bali ile haki patikanayo kwa imani yanena hivi. Haki patikanayo kwa imani yanena hivi, useme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakaye shuka kwenda kuzimuni? Yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Haki patikanayo kwa imani. Usiseme hivyo, yaani usitegemea. Ama usijaribu kuona kwamba kupitia kwa nguvu zako ama jitihada.
Tunaweza tukaipanua kidogo anaposema bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. So nafikiri anazungumzia incarnation, Kristo alipokuja katika mwili. Inatufundisha wazi kabisa kwamba si wazo la mwanadamu Kristo kuja duniani, kusaliwa na Maria pale, alikuwa wazo la mwanadamu. Hakuna aliyewasa hivyo, hakuna aliyeomba kwamba Kristo akuje duniani kutuokoa. Hata hawakuwa na hilo wazo kwamba Kristo yani hakuna mtu aliomba ndio Mungu, mnaona mmeomba so mnatakana niwafanyie hivi. No. Hilo ni si jambo la kuwasa, ni mpango wa Mungu. Anasema kumleta Kristo chini. So Kristo kuja duniani alikuwa wazo la mwanadamu, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo.
Alafu anasema au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. So pia Kristo alipokufa, tunaona alikuwa mwilini akafa. So alipokufa pia si swala la mwanadamu Kristo namna atakavyofufuka. Alikuwa ni mpango wa mwanadamu. Hata hakuna mtu aliomba Kristo afufuke, ama si maombi ilisababisha Kristo kafufuka. No, ati sasa Kristo afufuke jameni, no. Kwanza alipofufuka watu walipinga, hawakumwamini mpaka wanafunzi waliokuwa nao walikataa kuamini kwamba amefufuka. So si mpango wa mwanadamu Kristo kufufuka, ni mpango wa Mungu. Maana anasema amekufa kwa ajili yetu na amefufuka kwa ajili yetu. Alafu anasema lakini anenaje, lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. So hizi ni nukuu ambazo mwandishi huyu amenukuu kwa Musa. Nafikiria ni Musa amezungumza kuhusu Musa alipokuwa anazungumza, alizungumza ni kama kusema kuna kitu Musa alizungumza, yeye alifananisha bahari. Kuna kitu alikuwa anasema si bahari nini, kuna mtu asiseme sijui atafanyaje, Mungu yuko ni kama the other side atakujaje. Kuna kitu alizungumza kama hicho, lakini Paulo amefafanua vizuri. So Musa amenukuu kutoka kwa Musa. Musa ndiye alihubiri hii Injili kuonyesha wana wa Israeli kwamba wasitafute namna yaani wasitafute Mungu kwa juhudi zao wenyewe, wanahitaji waamini kwa hati ya Mungu kwamba Mungu mwenyewe ndiye ameanza hati yake na atatimiza hati yake. So nyinyi hamna mchango wa kuchangia kwenye hati ya Mungu, ni Mungu sema. Tuone penye Musa aliongea, ndio nilikuwa nataka hapo. Deuteronomy 30, very good. Deuteronomy 30 kuanzia 11. Anasema kwa maana maagizo haya ni kwa kisayo leo si maagizo mno, si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandishia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Tunaona ni kweli. So wala si ng'ambo ya pili ya bahari. So unaona ya mbinguni ametaja pale yenye Paulo anasema mtu asiseme moyoni nani atakayemshusha Kristo sijui. 13, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata aseme ni nani atakayetufukia bahari akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Sasa hii ya 12 ni ile ameanza kwa kusema ya kumshusha kutoka juu mbinguni, na hii ya 13 ndio ile ya ufufuo sasa. Na mtu asiseme nani atakayemfufua kumpandishia Kristo, vitu kama hizo. Sasa unaona anasema lakini lile neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. So Musa anapozungumza kupata kulifanya, Musa anazungumzia kuhusu imani. Yeah. Verse 15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. 16. Kwa hivi ni kwa kisavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako. Sasa unajua ameingia kwa kupenda pale ni imani, na pia Kristo amefundisha hivyo. Kumpenda ni kwa kisa leo kumpenda Mungu, sorry. Kwa hivi ni kwa kisavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake. Sasa hapo inapozungumza kushika ni lugha ya Musa, lakini Yesu ametufundisha huko amri za Mungu ni mbili. Hapana, anazungumza imani na imani na upendo. Tunaona sosi Musa anafundisha hapa imani na upendo, afundishi hapa Musa afundishi zile amri Zile 613 si hizi hapa, anafundisha imani. Sasa anasema na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake upate kuwa hai. So ni nini unaweza shika ukuwe hai? Si anazungumzia imani. Imani. Na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Nchi pale ni ndani ya Kristo. Nazungumzia ulimwengu ndani ya Kristo. Na imeishia pale. Lakini moyo wako ukikengeuka, panaka ukiendelea, usipoamini. So Musa amefundisha kuhusu imani kwamba watu waamini katika Mungu. So anawaambia madhara ya kutoamini kila ambacho anawafundisha, basi matokeo yake ni ABC. Yeah. Alafu verse 20 anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Kumbe
Yale maagizo yote yamesumarize kama kutii.
yale maagizo yote sasa ameyaweka katika hitimisho lake ni kutii. So hapa nimefurahi sana, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake. Na kutii pale tunapojifunza tunaona kutii ni imani, ni kuamini kazi timilifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na alafu anasema kuitii, nimesoma wapi? Ilikuwa 20. Ya kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio kushikamana. Si Paulo anasema aliyeungwa na Bwana nini na nini?
Roho moja na
Sasa tunapata uzima wako na wingi wa siku zako. So maandiko yanaposema kumheshimu baba na mama ili siku zako siongezeke, wanasema siongezeke. So haina maana ya baba wa mama aliyokosana baba na mama, baba na mama wa mwilini. Kumbe hapa tunaona alikuwa anazungumzia baba na mama, ni lugha ya kumzungumzia Kristo. Yani kama yeye anasimamia hiyo, yani lugha ya kuzungumzia Mungu. Sasa anasema kwa Mungu peke yake siku zako zinafanya nini?
Unaongezeka.
Zinaongezeka. Mambo wingi wa siku zako, kwanza nirudi, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Na tuliona nchi ambayo aliaitia kina Ibrahimu ni nchi ndani ya Kristo, uzao mpya. Alafu sasa hapa siku anasema upate anasema uzima wako na wingi wa siku zako. Wingi wa siku zako hapo haina maana ya siku za mwilini, yani zungumzii mambo ya mwilini. Wingi wa siku ni milele. Maybe ukifanya, nafikiri ukifanya utafiti wa study utakuta hapa anazungumzia umilele ndani ya Kristo. Unajua watu wameingia ndani ya Kristo bado wanasema Baba niongezee siku nipate kukutumikia, sijui kukuabudu. Kani sasa hapa azungumzii mwilini. Anazungumzia wingi wa siku pale ni nafikiri hilo neno linaweza kuwa linaleta umilele ndani ya Kristo.
Matumizi yake mara kadhaa inaonyesha umilele.
Umilele
Sababu hata ile Danieli anasema mzee, sijui kama anatumia mwingi wa siku ile Danieli
ya mzee wa siku nyingi, sijui kitu kama hicho.
haiongelei mwingi kama siku, inaongelea umilele.
Ya asiyekuwa na mwisho, maisha yasiyokuwa na mwisho. So nafikiria ni tunashukuru kwa ajili ya Kristo pale kwamba ni hayo, uko sawa.
kwa hivyo tunapata kwamba ni imani kwa Kristo, imani kwa matendo ya Kristo, matendo ya Mungu, ambayo tunahesabiwa haki kuamini kazi ya Mungu. Ni badala, Musa alisema badala kujaribu kupokea haki kama jitihada kupitia jitihada zetu, alipea njia rahisi kuamini tu, kuamini kazi ya Mungu, ambapo tunapata kuhesabiwa haki, kupata kuhesabiwa kama kupokea haki. Kwa hivyo Andika hii. Tunahubiri imani gani? Maswali. Tunahubiri imani gani? Ni imani iko kinywani na moyoni. Iko kinywani na moyoni. Imani ambayo iko kinywani na moyoni. Tunahubiri imani gani? Imani ambayo iko kinywani na moyoni. Tulisoma hiyo Warumi 10 kuanzia 9 inasema, kwa sababu kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri kupata wokovu. Kiri hata kupata wokovu. Huyu kiri bado ni kwa knowledge ama ku knowledge, kufahamu ama kunini. Kukiri si kusema je, Mungu nisamehe kwa dhambi ambayo nimefanya, je sijafanya. Lakini kwa knowledge ama kuipokea ama kuitambua.
Na pia tunaona hapa, so Musa, kama Paulo amenukuu Musa hapa kwenye tumeanzia au ni hii namba 6 kuanzia 6, nani ataenda huku kumshusha, anawasa moyoni kumwasa Kristo na nini? Maanake Musa alihubiri Injili. So Paul anamaanisha chenye Paul anafundisha hapa, anafundisha kuhusu mateso na ufufuo wa Kristo. Sasa ndio kitu tunaona hapa. Paul anafundisha kuhusu mateso ya Kristo na ufufuo wa Kristo. So anapohubiri kuhusu kufa na kufufuka kwake, yaani mateso pale ni tangu Kristo kuja mwilini, incarnation, kufanyika mwili, ni mateso yake kuanzia pale mpaka kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Sasa hapa anakuja anazungumza, kumbe neno la imani ni hiyo injili ya kufa na kufufuka kwake, ni neno la imani. Sasa tunakuja namba 9 na namba 10. Anazungumzia kwamba baada ya kuwa umehubiriwa kuhusu kufa na kufufuka kwa Kristo, unaamini katika moyo sasa lile neno la imani. Wakati unaamini katika moyo, alafu utalisema, unakiri kwenye kinywa chako, unaanza kutamka, kwa sababu which means wakati moyo wako umepokea, kuna wakati moyo unapokea, moyo unaweza kataa na isikae sawa sawa, lakini moyo ukikubaliana kwamba hii kitu ni sawa, ni sehemu kabisa yangu hii, nakipenda, nimekikumbatia, maanake moyo, kilicho kwenye huo moyo kitatokea nje. Sasa utakitamka kwa sababu ndio huwa tunafundisha kwamba wokovu ni habari njema ambayo ikiingia kwenye moyo wa mtu inaleta furaha. So ikileta furaha ina maana kwamba huyu mtu wakati amepokea wokovu ameamini lile neno, maanake kuna kitu atasikia ndani yake, kuna kitu tofauti, si vile alivyokuwa, maanake itamchochea hiyo injili, itamchochea ndani yake, maana imeleta utulivu fulani, imeleta furaha fulani, imeleta upendo fulani. Ni kama mfano, acha niseme mtu ambaye hajaoa bibi. Mtu ambaye hajaoa bibi, kwanza hiyo yenye mtaoa siku moja. Mtu wakati unaoa siku ya kwanza, my friend, hata kama una kazi si rahisi uende. Unaweza kaa kwa siku mbili tatu hata uendi kazi. Yaani unataka tu ukae na bibi yani. Nakumbuka wakati wetu ulikuwa hivyo. Yaani wakati unaoa bibi unaona mtu atoki kwa boma, unakaa hapo tu. Unasungukianga hapo tu yani. So hiki ni kitu kimeingia kwenye maisha yako mara ya kwanza, maanake utahisi tofauti. Utahisi yani unataka tu kuambia mtu leo niko hivi. Leo sasa utakitamka. Wacha hii mambo tunaambiwa ati unaokoka alafu unakaa tu kimya, watu hata wasijue. Ukiokoka wokovu kabisa wa kweli kwamba Umeamini injili iliyo right, umefundishwa. Hata si mtu atakwambia useme, ndani yako utasikia kuchochewa na kusema kwamba mimi ni mwana wa Mungu leo, Kristo ni mwokozi wangu, nimeokoka leo, ni Bwana wa maisha yangu. Yaani mwenyewe utasema tu kwamba nimesamehewa milele, nimetakaswa na yeye, maana nimeamini katika msamaha wa dhambi. Kwa nini nisiseme? Hiki ni hebu niwaulize, mtu ambaye alikuwa mfungwa, amefungwa maisha, alafu msamaha umetolewa kwamba aachiliwe. Akiachiliwa atanyamaza? Sio furaha itamchochea kuambia watu, bwana, mimi nilikuwa nimefungwa maisha jameni, nimefunguliwa, niko huru. You speak it. Ndio hichi Paulo anafundisha kwamba wakati umeamini kwenye moyo wako, kinywa kitasema, hakuna namna utajizuia, utasema tu mwenyewe. Na hivyo ndio tunafundisha mpaka mtu afike mahali aseme. Usiseme kama hujaamini. Hii si mambo ya unafiki ya kusema acha tu niamini kwa sababu pastor amenitishia tishia, alafu niseme nimeokoka. Ah, ushurutishwi. Wewe unafundishwa mpaka siku moja mwenyewe unasema leo hii injili imeniingia, nimeamini kwa habari za injili. Kweli nimesamehewa milele, sina dhambi. Wataanza kushuhudia watu wengine. Yeah.
Haleluya. Hiyo ndio imani ipatikanayo ndani ya Kristo.
Yes.
Naamini alafu natamka. Naamini katika moyo alafu nadhihirisha. Nadhihirisha kwa kinywa ama kwa maneno ambayo inatoka msukumo ambayo inatoka ndani mwetu. Kwa hivyo tunaweza andika ingine. Paulo alikuwa akiwaombea akiri Yesu ni Bwana ili waokoke. Kiri Yesu ni Bwana ili waokoke. Kwa hivyo kiri Yesu ni Bwana si kutaja tu jina ama letters. Natuambia kazi ya timilifu Yesu Kristo. Maana jina inatokana na matendo ambayo Yesu alifanya msalabani. Kazi yake timilifu ndio inaitwa jina Yesu. Jina ni ile kazi ambayo alifanya msalabani. Kwa hivyo si kutamka tu Yesu Yesu. Maana tuokoke na kutamka tu jina ma letters. Maana watu wengi, kuna watu hawajaokoka wanaita Yesu but hawajaokoka, haijawapea wokovu, bali kutambila kazi ambayo Mungu alifanya msalabani kupitia Yesu Kristo. Kwa Paulo alikuwa akiwaombea wakiri Yesu ni Bwana ili waokoke. Somo Warumi 10:9 inatuambia, sababu kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa hivyo hiyo ndio Paulo alikuwa kuwatakia sana wamkiri waitambue.
Amen, amen. Ngacha hapa tulifundishwangwa vibaya. Tulikuwa tumefundishwa kuanzia, yani tulikuwa tunasomewa 9 na 10. So kwamba mtu anaanza na 9 alafu akuja na 10. Ndio hapo nasikia tulikuwa tunaambiwa kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. So tulikuwa tunaambiwa kwanza unafaa ukiri. Nafikiri ndio leo unasikia watu wanaitwa kwenye pulpit kwamba njooni muokoke, rudia nyuma yangu. So wanatafsiri vibaya, wanaanza kwa sababu ukimkiri Yesu, uanze kwa kukiri, ati ndio ukikiri sasa ndio moyoni waamini. So unaona wanaanza na 9. Ndio sababu kweli tunasisitiza study ya maandiko ni nzuri sana, watu wafundishwe. Maana ukianza na 9 inaonekana kwamba kwanza unakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana. So maana yake nikikuita nikwambie rudia nyuma yangu, yaani hata sijakuhubiria injili. Mimi ni mhubiri tu bado nimekutana alafu nakwambia mngependa kuokoka ndio. Akuja urudie nyuma yangu. Yaani langu tu ni ukubali. Ungependa kuokoka. Ukirudia alafu unasema rudia nyuma yangu, Yesu ni Bwana, nimeokoka nini na nini. Alafu atakwambia sasa amini kwenye moyo wako maneno yale ambayo umefanya nini, umeyakiri. Hiyo si sawa. Si njia nzuri.
Hapa anatafsiri kwa namba 10 ameileta vizuri. Kwanza ni kwenye Injili kuhubiriwa, utasikia kwenye masikio yako. Masikio ni mlango wa kuingia kwenye moyo wa mtu. So kama masikio ni mlango wa kwenda kwenye moyo, maanake lazima utasikia. Baada ya kusikia itaingia kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako nafikiria huko ndio kuna kufikiri. Kwenye nafsi, ninazungumzia moyo kama nafsi, kuna kufikiri, unaona kuna maamuzi pale. So imeingia masikioni kusikia, imeingia kwenye moyo, umeanza kutafakari mambo yale kwenye moyo wako. Moyo unaanza kuyatafakari, kuyasiaka pole pole. Hii mambo ni ya kweli? Hii mambo kweli inakaaje? Inakaaje? So moyo unatafakari, alafu kuna uamuzi ndani ya nafsi yako, maanake unafanya uamuzi. Sasa hii mambo nimeona ni kweli, niamini nisiamini? Nikikataa kuamini, nitakataa tu kwa kichwa changu, kwa sababu najua ni kweli, lakini naweza kataa pia, maana ni uchakuzi. Moyo unasema hapana, acha nikubali haya maneno, acha leo niamini haya maneno, maana naona ni ya kweli. So wakati unaamini tayari si imani imeleta wokovu. So hata nisipokiri, maanake kwa kuamini peke yake kwanza nimepokea wokovu. Sasa kutamka kwangu, ninatamka kile tayari nimefanya nini? Nimekipokea. So tayari nimekiamini. So tulikuwa tumefundishwa vibaya kabisa huu mstari kwamba unakiri kwanza alafu ndio uamini. Lakini Paulo anafundisha kwamba unasikia, unafanya maamuzi ya kuamini ama kukataa. So ukiamini basi, ukiniona ninatamka, ninatamka kwa sababu tayari moyo wangu umekikubali. Yeah. So iko sawa.
Ukisoma hiyo 14 nasema wamhitaji yeye wasiyemwamini, tena wamwaminie waaminije yeye wasiyemsikia, tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Ehe. Yes. Yes.
Tena wahubirije wasipopelekwa? Naona ikiwa inatokana na kuhubiriwa, kusikia, tunafanya uamuzi moyoni mwako ndo naikiri maana naiamini. Kwa hivyo kuamini inatokea ndani ya moyo baada ya kusikia.
Yes.
Kwa hivyo hatukiri ndio tuamini, ila tunaamini ndio tunaikiri. Ndio kusema think Corinthians kuna mahali nasema kwamba believe then we speak.
Yes.
Tunaamini afu tunatamka.
Paulo amezungumza mahali kwa Wakorintho.
Wakorintho.
Confession inamaanisha kusema kile kenye umeamini.
Amen, amen.
Yaani kama hujaamini sio confession, utakuwa tu unaongea lakini sio ukiri.
Yes. Yeah.
Lakini kama ni kitu umeamini alafu ukakisema, inaitwa confession, ukiri.
Amen, amen.
Kwa hivyo tunataka kuongezea kila anayemwamini hata tayari kama kuaibishwa. Kila anayemwamini ama kuaibisha. Kwa hivyo kwa nini tusiaibike? Ni kwa sababu ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu. Kwa nini asiaibike? Ni kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kwa kitabu cha Warumi hiyo, Warumi 10 kuanzia 11 nasema kwa maana andiko la nena kila mwaminie hatatayarika. Iko kwa verse zingine, version zingine nasema kuaibika, hataaibika. Kwa hivyo kinafaa tukose kuaibika ni kwa sababu ni kazi ya Mungu. Usifanye kuaibika ama kutayarika. Hivyo ni kitu bora Paulo anataka Wayahudi waone hivyo. Ndio Paulo alikuwa anataka waone hivyo. Kwa hiyo Paulo pia kumaanisha kwamba Wayahudi walishinda Kuelewa kwamba wokovu ni kazi ya Mungu.
Kuna kitu pia nimeona hapa penye umetusomea hapa, anasema namba 10, 11, kwa maana andiko la nena kila amwaminie hata tayarika. So kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. So ina maana ukiamini Injili tunakuwa ni wamoja ndani ya Kristo. Yaani hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Kama kusema hakuna Myahudi na hakuna mtaifa. Sisi wote tunakuwa kitu kimoja ndani ya Kristo, tunakuwa ni wana wa Mungu. So mfano mama na baba, mama anaweza akafundisha, baba anaweza akafundisha. Hakuna aibu fulani kwamba mama hafai hivi hivi inapofika kwa swala la Mungu ati ujue kuna kazi ndani ya kanisa ni ya baba na ingine ya wamama. Ikifika huko hakuna mtu ataibishwa. Unajua kuna vitu zingine zinaleta aibu. Unakuta mama anaambiwa kwamba ai, wamama hawafai kufanya hivi kanisani. Hii ni kazi ya wasee. Inapofika kwa kazi ya Mungu sisi wote tunakuwa ni ndugu. So hakuna aibu zitatokea, hakuna mtu atatayarika kwa sababu ya upakusi fulani, kwa sababu hii ni kabila fulani. Mkisii amekuja hapa, Mluya yuko hapa, Mjaluo yuko hapa, sisi wote ni ndugu ndani ya Kristo. For example, mtu anaweza enda kwa kanisa imejaa Wakikuyu tu. Kama unasikia hicho Kikuyu ama wanafundisha Kiswahili na Kisungu unasikia, unajua ukikaa kwenye Kikuyu sana utakuwa umetengwa. Lakini kama wanafundisha lugha ambayo unaielewa na uko ndani ya Wakikuyu, hakuna aibu. Hutaibishwa kwa sababu wewe ni Mkikuyu, wewe si Mkikuyu. Unakuwa nyinyi ni ndugu pamoja na yani ndugu ndani ya Kristo. Sasa pia hiyo kutayarika na aibu kama hizo zinatokea kwa penye anataja Myahudi na Myunani. Yaani ule upakusi wa nini au wanakaa hivyo. Maana kuna watu wengine unakuta wanatoka makanisa fulani kwa sababu ya ule upakusi fulani. Wanasikia hiyo kanisa limejaa bwana watu fulani wanapakuana, wewe hawakuoni, limekuwa ni kanisa la watu fulani. Ni kama kanisa lenye liko maarufu saa hii, kanisa linasikika sana hapa, wanatembea huku kwa barabara huku, sana sana Maragoli wako ndani sana hawa Maragoli hawa. Na hilo Divine Church. Unajua Divine Church inakuanga imejaa sana Waluya wengi sana. Napeana tu mfano. Ina Waluya wengi sana. Wengi wengi sana. Sasa unajua wewe Mkikuyu ukiingia pale ndani kuna uwezekano unaweza ukaipika, si ni kweli? Kuna namna utaipika kwa sababu mara mingi wanapenda kuongea kinyumbani. Wakati wakimaliza ibada zao vikundi vikundi ni kinyumbani nyumbani hivi. Kucheza kule unakuta wanacheza kinyumbani nyumbani ile ya tamaduni fulani. Unajua obvious tukikuangalia ukiwa ndani tutaona wewe ni mtu tofauti.
Kama umetengwa.
So kuna aibu fulani, kuna aibu utaibishwa. Lakini Paulo anatufundisha ndani ya Kristo mambo haya hayafai kuonekana. Tunafaa inapofika swala la ndani ya Kristo sisi ni wamoja ndani ya Kristo. Yeah.
Kuna maana Galatians anasema ni kitu moja ndani ya Kristo. Hii ni Galatians chapter 1.
Kiumbe kipya.
Yeah.
Hivyo Wayahudi ndio wakishinda kwamba kwa laini wokovu ni kazi ya Mungu, wala si wokovu kwa kazi yetu, bali ni kazi ya Mungu.
Nafikiria hata mama Msamaria na Yesu. Uliona kile kilifanyika pale. Mama Msamaria anasema, Bwana, sisi hatuchangamani na Wayahudi. Unaona? Hatuchangamani na Wayahudi. So yeye analeta kuna matengano fulani. Tunaona Petro anasema siwezi kula kitu najisi. So unaona anawatenga wa mataifa kwamba na watu wa mataifa walituita sisi umbwa. Yaani waliita watu wa mataifa kama umbwa. Sasa unaona ni kitu ambacho yani Waisraeli waliona Mungu ni wao pia.
Mungu amekuja kwetu, Mungu ni wa kwetu. Hawa ni umbwa tu, hata wastahili Mungu wetu. Unaona? So Yesu alileta usawa, alitaka watu watoke katika kufikiri vibaya. Mungu amekuja kwa watu wote. Achukue dhambi za ulimwengu. Unaona, Yohana anasema hivyo. Tutoe hiyo mipaka. Maandiko yanasema alitoa kiambasa kilichokuwa kimetutenga. Tumetenganishwa, hawa ndio wana Mungu na hawa hawana Mungu. Sasa analeta usawa kabisa ndani ya Kristo. Yesu ameleta umoja, ametuunganisha pamoja na Wayahudi. Sasa tunakuwa ni kitu kimoja. Tunaweza tukasema kwamba Kristo amekuja kwa watu wote sasa. Yeah.
Amen. Unaandike Wayahudi kuna changamoto ya kwamba hawataki kupokea haki ya Mungu. Changamoto hiyo ni kukataa kupokea haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hawakuelewa kile ambacho Mungu alifanya ili kuwaokoa. Hiyo ni maarifa. Maarifa yako ni ile hako lile ambacho Mungu alifanya ili kuwaokoa. Kwa hivyo walijaribu kwa njia zao wenyewe kupata kibali cha Mungu kwa kufuata sheria, na wakakataa kuifuata njia ya Mungu ya kuwaokoa watu. Walijaribu kufuata haki yao wenyewe kwa kufuata sheria. Wale walikatili kufuata njia ya Mungu ile ambayo ni kupitia imani ili Mungu aokoe. Hiyo kwa pale kwa nataka watambue njia ya Mungu ili waokolewe. Maana angeweza kuokolea kwa sheria ama kwa matendo yao wenyewe. Ile Paulo alikuwa anaelekeza kwa njia ambayo penye wokovu iko, pale kupitia ya Mungu Yesu Kristo. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanafuata njia yao wenyewe ambayo ni njia ya Mungu ya kuokoa, na kujaribu kufuata sheria ama juhudi zao. Kila wakati ile ambaye njia pekee ya Mungu ambaye yuko tayari kuokoa mtu. Kila wakati kuamini kutrust njia ya Mungu, akaanza kutrust njia wenyewe ama juhudi zao wenyewe ama kupitia masheria yao, matendo yao. Ila Paulo alikuwa anaelekeza kwa njia ya Mungu. Kwa hivyo tunapata kwamba sheria ilifika mwisho, kama naweza andika hiyo, sheria ilifika mwisho wakati Mungu alipokamilisha kusudi lake. Sheria ilifika mwisho wakati Mungu alipokamilisha kusudi lake. Sheria ilifika mwisho wakati Mungu alipokamilisha kusudi lake, ambapo kila mtu anayeweka imani yake mbele zake Mungu anahesabiwa haki. Anahesabiwa haki. Kwa hivyo sheria ilitimia wakati Mungu alimfufua Yesu Kristo. Yesu alifufuka, ndio Biblia inatuambia kwamba ni Yesu Kristo ni mwisho wa sheria kwa kila anayeamini, ama mwisho wa jitihada, kwa juhudi za mwanadamu, kila anayeamini anahesabiwa haki. Tunapata kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Anahesabiwa haki kwa jitihada zake. Unajaribu kufanya hii na ile, Mara usifanye, ufanye, usifanye, tuhesabie haki hapo. Mwanadamu hawezi pata haki kupitia kwa hiyo ama kupitia kwa nguvu zake mwenyewe, bali ni kwa imani, kwa kuamini Mungu ama kuamini kazi yake ambaye alikamilisha msalabani, ama kwa mfufua Yesu Kristo. Hapo ndio mwanadamu anahesabiwa haki. Nataka tusome Matendo ya Mitume, Acts chapter 13 verse 38. Acts 13:38. Matendo ya Mitume 13:38. Basi najulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo panahubiriwa msamaha wa dhambi. Hiyo msamaha wa dhambi inahubiriwa kwa huyo ambaye ni Yesu Kristo, inahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa msamaha wa dhambi inahubiriwa. Kwa hiyo si kitu ambacho cha kuomba, ila inahubiriwa alafu watu waipokee. Na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki. Kwa yeye kila amwaminie. Kwa hiyo unahesabiwa haki kwa kuamini Yesu Kristo, ama kuamini Yesu Kristo, ama kuamini kwa hiyo msamaha wa dhambi katika mambo yale yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Kwa hivyo hatuwezi hesabiwa haki kwa torati ya Musa ama kwa matendo ya sheria na juhudi zetu, bila na kuamini Yesu Kristo. Kwa hivyo kuhesabiwa haki na msamaha wa dhambi ni kwa kila aaminie. Naandika hiyo, kuhesabiwa haki na msamaha wa dhambi ni kwa kila amwaminie Yesu Kristo. Basi najulikana kwenye ndugu zangu ya kuwa kwa huyo unahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki na kwa torati ya Musa. Kwa hivyo msamaha wa dhambi, kuhesabiwa haki, tunapokea kwa imani. Ndio ndio naamini Yesu Kristo na kwa mpokea msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi inakuwa ndani mwako tayari. Hiyo kwa sababu haki inakuja na msamaha wa dhambi. Hivyo si kitu kwa tena naomba baadaye. Ndio tunapokea Yesu Kristo na kwa umepokea msamaha wa dhambi tayari kwa ndani mwako. Hivyo hatuwezi omba kitu ambacho tumeshapokea tayari, kitu ambacho tuko nacho tayari. Some Mathayo 28. 28. Matthew 28, 18 to 20. Mathayo 28, 28, 18 hadi 20.
Nasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndio, kwa hivyo sema kwamba Yesu akaja kwa akasema na akwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo napata kwamba original hii haikuwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo tafsiri waliongeza hiyo. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo anasema enendeni.
Nende mkawafanye mataifa. Kafanye mataifa. Kwa mataifa tunapata kwamba ni wanadamu. Mataifa ni wanadamu, wala si wanyama ama vitu zingine. Mataifa ni kwamba wanadamu. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unapata kwamba mataifa ni wanadamu, mataifa ni wanadamu. Kafanye mataifa yote ama kafanye wanadamu yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo Yesu alikuwa na amuru wanafunzi wenzake. Yeye akisema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, si mamlaka tu zote, yaani mamlaka iko ndani ya Kristo. Mamlaka ni kwa kufanya hadi watu wanafunzi. Tusome John chapter Yohana 20:21. Na before tuangalie Marko.
John 20:21.
Sorry, soma kwanza Marko 16, 15 to 17.
Marko 16,
15 to 17.
Marko 16:15 to 17. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Haleluya. Kwa hivyo tunapata hapa kuna jina Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba iliongezewa. Kama iko original tungepata kwa hizo verses zingine. Kwa hivyo Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi kwamba tuyashike yote niliyowaamuru. Niliyowaamuru. Kwa hiyo niliyoamuru ni yapi? Ni kupitia imani, ama kwa imani. Kupitia imani. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wenzake, ama wakati baada ya kufanya alikaa nao 40 days. Yeye mwana alikuwa anawaambia wakati alikuwa kuwafunza hiyo, kuambia mwendeni mkawafunza ambaye niliwaamuru ya wakati. Wakati nilikuwa kinao kana 40 days. Jambo aliwaamuru kuhusu mafundisho ya wakati. Nilikuwa na the 40 days ndio kufufuka kwake. Unapata kwamba ulimwengu sio wanyama, kwa sababu pia Mathayo amesema kwamba mataifa yote. Kwa hivyo unapata mataifa ni wanadamu, wanadamu ama watu. Tunataka tusome hiyo, somea John 20:21.
John chapter 20 verse 21 inasema hivi: Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Tunaziendelea mpaka
22. Naye akiisha kusema hayo, akawafufia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
nazaachia hapo. Anatuambia kwamba Nikiwashuhudia Wayahudi na John 20:21. Tunaangalia kuhesabiwa haki. Tutafikia leo. Basi sasa kuambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Na kisha kusema haya akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa.
Yes.
Kwa hivyo kuondolewa na kufungiwa, zile maneno napata watu wamekaa mahali mimi wale ambao wanawachukia wanaambia nimekufungia dhambi, ile ambaye nakupenda nimekuondolea. Hii ndio kutokana na mahubiri, kutokana na kuhubiri. Ndio ndio unahubiria wanaamini na kwa umeondolewa dhambi. Ndio ndio wanakataa, dhambi inakuwa imebaki.
Yes.
Dhambi inakuwa imebaki. Kwa hivyo kufungia ama kuondolea dhambi ni kutokana na mahubiri. Mahubiri ya Kristo, si bora tu mahubiri. Mahubiri ya Kristo. Kuzikwa, kufa na kufufuka kwake. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Ndio unaamini Injili, unakuwa umefunguliwa dhambi, au umeondolewa dhambi. Ndio ndio unakataa, dhambi yake inakuwa mbaki, maana ni choice yako. Inakuwa your choice. Unakuwa umejichagulia. Wewe mwenyewe ndio unachagua kama dhambi yako inabaki ama dhambi yako inaondolewa. Kwa hiyo mstari huu wengine wakisoma wanasoma namna ya kwamba ukienda mahali unakuta watu wameokoka ambao wamekufurahisha, unaambia dhambi zenyu zimeondolewa, zimebaki, ambazo zimeondolewa. Ambao wamekwaza unaambia dhambi iko dhambi zako zimefungiwa.
Kweli ingekuwa ni kuongea tu, hata injili haingehubiriwa. Nasema tu taifa la Kenya leo, sehemu ya Kakamega, wote nimewaondolea dhambi, na anakuwa ameondolewa. Na wengine unasema nyinyi kwa sababu mnasumbua sana, basi mimi nimewafungia dhambi zenu. So injili haingehubiriwa kama lingekuwa linatafsiriwa direct hivi. Yeah, so ni kuhubiri, watu wanaamini, wanaondolewa dhambi, watu wanakataa, wanabaki na dhambi zao.
Kwa hivyo kuondolewa ama kufungiwa dhambi inatokana na Injili, kutokana na kuhubiri Injili. Wakati unaamini unaondolewa dhambi, wakati unakataa kuamini dhambi yako inabaki.
Lakini ingekuwa kweli tu ni kutamka bwana, we kuna wahubiri wana hasira, wangekuwa wamefungia watu wengi sana. Yaani ana huo uwezo. Alikuwa amekuambia umeondolewa dhambi, tena anaweza sema nimekurudishia dhambi. Umenisumbua sana, unaongea vibaya kwangu. Wanahubiri wana hasira sana. Wangefungia wengi kabisa, wengi hawangeingia. Ingekuwa inategemea hivi. Kweli wengi hawangeingia. Ukikosea tu mhubiri kidogo, nasema sasa wewe umenichosha. Nimekufungia kuanzia leo. Dhambi yangu yako imerudi. Sasa itakubidi utafute msamaha wapi? Kwa mhubiri, angalau tena arejeshe moyo, umpembeleze kidogo, mpe kakitu, akwambia sasa okay, sawa, nimekusikia sasa. Dhambi yako imeondolewa. Tungekuwa tuna mchezo mwingine hapa duniani mbaya sana. Watu wangeuana sana. Ukinifungia dhambi na mimi nakumaliza.
Na ndio maana Yesu alipowapea mamlaka, hakuwapea mamlaka ya kulaani ama ya kuponya, aliwatuma wakahubiri na kuombea wagonjwa, hakuwapea mamlaka hiyo.
Very good. Ndio hiyo sasa.
Dhambi, nashukuru kwamba dhambi inaondolewa kwa Injili tu, wala si kwa uwezo wa mwanadamu, wala kwa nguvu ya mwanadamu, bali kwa nguvu ya Injili.
Yes.
Mimi naamini Injili dhambi yake inaondolewa. Hilo kwamba hiyo si kwa mamlaka yetu, bali kwa mamlaka ya Injili. Hivyo tumalizie hii.
Kwa hiyo kuhubiri Injili, mimi nahubiri Injili, kuna wale ambao wanaamini ama kunatokea watu tofauti wawili, watu wawili tofauti. Unaweza andika hiyo. Unapohubiri Injili kunatokea watu wawili tofauti. Kuna ile ataamini na kuna atakataa kuamini. Kuna ataamini, kuna atakataa kuamini. Huyo ambaye ataamini atapokea msamaha dhambi. Msamaha dhambi au wokovu. Yule ambaye atakataa kuamini mwenyewe amekataa msamaha dhambi. Mwenyewe amekataa, si kwamba amenyima mwenyewe ameikataa. Hivyo tunazaachia pale, next time tunakuja tuendelee penye tumeachia. Hivyo tunaweza karibisha tuongeza kwa next session.